Kichwa cha somo kinasema majaribu kama njia ya kututhibitisha. Majaribu kama njia ya kututhibitisha. Natamani nizungumze na mtu mmoja anayepita katika hali ngumu halafu amekata tamaa. Mtu mmoja anayepita kwenye majaribu alafu amechoka, alafu anaona kama Mungu hayupo, anaona kama Mungu amemtenga. Natamani nizungumze na mtu huyo ambaye anapita kwenye wakati mgumu na moyo wake umechoka, umekata tamaa, na moyo wake haulioni tumaini, na moyo wake umeinama, na moyo wake umerudi nyuma, hata ile hamu na kiwango cha kumtumikia Mungu ni kama anajilazimisha. Natamani nizungumze na mtu huyo kwamba majaribu ni kama njia ya kututhibitisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majaribu sio laana. Majaribu sio laana kwamba tumelaaniwa na Mungu, hapana. Na majaribu sio kuonesha kwamba Mungu anatutesa, hapana. Majaribu sio kuonesha kwamba Mungu ametuacha, ametutenga, hapana. Bali majaribu ni kama njia ya kututhibitisha kwamba tunampenda Mungu au tumekuja kwa sababu anayo mikate, tunaweza tukala tukashiba, na ndio maana tunasema tunamfuata. Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 6, Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 26. Ona kwanza kauli ya Yesu kwa hawa watu anapowaambia.
Inasema, Yesu akawajibu akasema, amin, amin, nawaambieni, ninyi mnanifuata, ninyi mnanitafuta,
Ndiyo. Yesu akawajibu akasema, amin, amin, nawaambieni, ninyi mnanitafuta
si kwa sababu mliona ishara,
si kwa sababu mliona ishara,
bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Kwa Yesu alitambua kwamba watu hawa hawamfuati kwa sababu wameona ishara, maanake hawamfuati kwa sababu wanampenda, ila wanamfuata kwa sababu walifanyeje? Walikula mikate wakashiba. Na Yesu akatambua hilo. Leo kuna watu wanamtumikia Mungu si kwa sababu wanampenda, ila ni kwa sababu wamefuata mikate, ila ni kwa sababu wamekuja wakijua iko mikate. Sasa wakati mwingine mikate inakata, na mikate ikikata kwa watu waliofuata vitu, kwa watu waliofuata mikate, wanaona kama sasa wamelaaniwa, wanaona kama sasa Mungu amewatenga, wanaona kama sasa Mungu hayupo pamoja na wao. Pale mikate inapokata, oh, kuna wakati Mungu anaachilia majaribu. Kuna wakati Mungu anaachilia majaribu akiwa analenga kutupima, akiwa analenga kututhibitisha kwamba tumemfuata kwa sababu tunampenda au tumemfuata kwa sababu ya mikate, tumemfuata kwa sababu ya shekeli, tumemfuata kwa sababu ya masurufu. Na utaona wanaomfuata Mungu kwa sababu ya masurufu, maandiko yanasema yule mchungaji wa mshahara yuko tayari kuacha kondoo kwa sababu ameona mbwa mwitu, atawaacha kondoo waliwe, alafu atakimbia. Kwa nini atakimbia? Kwa sababu yeye ni wa mshahara, amefuata masurufu, amefuata mkate. Kwa maana hiyo, hao ni umuhimu wa kulichunga kundi, hao ni umuhimu wa kukaa Na kusimamia kundi ambalo Bwana ametuweka katikati yake. Lakini Mungu anatusisitiza. Ona kwenye kitabu cha Matendo, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, Mungu anatusisitiza vizuri mno kwenye sura ya 20 mstari wa 28. Kumbuka nazungumza majaribu.
Inasema, jitunzeni nafsi zenu
Ndiyo, jitunzeni nafsi zenu,
na lile kundi lote nalo
jitunzeni nafsi zenu, halafu mulitunze na lile kundi nalo,
ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake,
ambalo kundi hilo mumewekwa na Roho Mtakatifu, niye muwe waangalizi wake,
mpate kulilisha kanisa lake Mungu
mupate kulilisha kanisa lake Mungu.
alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Aliyofanyeje?
Alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Kanisa limenunuliwa kwa damu ya Yesu. Maandiko yanasema Yesu kwa Roho Mtakatifu ametuweka tujitunze sisi, tujilinde sisi, halafu tulilinde kundi, tulilinde kanisa ili tulilishe. Kwa hiyo ni wajibu wa kila ambaye ana wito, lazima alilinde kundi. Hata majaribu yakija asigeuke, hata majaribu yakija asirudi nyuma, aendelee kukaa, alilinde kundi, alichunge.
Amen.
Sio wakati wa kuona mbwa mwitu na kukimbia. Mchungaji wa mshahara atakimbia kwa sababu majaribu yamekuja. Ataliacha kundi, atasema watajijua wenyewe, atasema kila mmoja afe na msalaba wake, kwa sababu ni mchungaji wa mshahara. Lakini mchungaji aliyeitwa, Mkristo aliyeitwa, hakimbii kwa sababu ameona mbwa mwitu. Yule aliyekuja pasipo kufuata mkate hakimbii kwa sababu ya mbwa mwitu, bali atakaa hapo, atangoja Bwana. Kama tumeitwa ndugu zangu, halafu tukaacha kulilinda kundi, tukaacha kulilisha kanisa ambalo Mungu amelinunua kwa damu yake, fikiria Bwana atatutenda nini? Fikiria Bwana atatufanyia nini pale tunapoacha kundi linatawanyika, pale tunapoacha kondoo wanatawanyika, wakati Mungu ametuamini akatuweka sisi ili tulisimamia. Bwana atatenda nini? Atakapokuja mwana wa Adamu akaona kanisa linatawanyika, akaona kanisa lina mwelekeo, kwa sababu ameweka wachungaji ambao yamkini sasa wamekataa wito, ambao wanakimbia wanatafuta mikate, ambao wanakimbia wanatanguliza matumbo yao mbele. Yeye Bwana Yesu Kristo atende nini? Atende nini? Fikiria vile atakavyohukumu. Unakimbia kwa sababu ya majaribu, unaacha kusudi, unaacha mwito, unaacha kumtumikia Mungu kwa sababu ya majaribu. Atakapokuja mwana wa Adamu, atakapokuja Bwana wa majeshi Yesu Kristo aliyelinunua kanisa kwa damu yake, halafu akakuta kanisa limetawanyika, wale waangalizi wa kanisa, wachungaji wa kanisa wamekimbia, eti kisa majaribu. Ndugu yangu, Bwana atahukumu, hatahukumu katika namna ambayo hujawahi kudhani.
Atahukumu katika namna ambayo haujawahi kufikiri, maana ametuamini. Rudia kusoma mstari wa 28 kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20. Rudia kusoma.
Jitunzeni nafsi zenu
Jitunzeni nafsi zenu.
na lile kundi lote nalo.
Wakati tunajitunza nafsi zetu zisilemewe na ulafi, ndio wakati huo huo ambao tunatakiwa tulitunze kundi, tulitunze kanisa, tuwatunze watakatifu wa Mungu, tuwaangalie wasije wakafa njaa na kiu kwa sababu ya kutokuwafundisha mafundisho sahihi. Tukakimbilia kujaza matumbo, tukakimbilia kujishibisha. Hata wale wanaokuja tunawanyonya, tunawakamua, halafu hatuoni shida. Wachungaji hatuoni shida, tunawakamua hata hawa washirika wachache. Hili kundi ambalo